Mdhamini huyo ameyasema hayo alipokuwa akifungua mkutano wa mkuu wa saba wa jumuiya ya chama cha walimu Zanzibar ZATU kwenye ukumbi wa baraza la mji Chake Chake.
Unaotoa nafasi kwa wadau wa elimu, wadau wa maendeleo na wananchi kwa jumla kusikia safari ya Mwalimu na mwelekeo wa Mwalimu wa Zanzibar kwa mujibu wa kazi na dhima ya Mwalimu wa Zanzibar. Tunasubiri kusikia maazimio, tunasubiri kuona mikakati itakayotumika. Hili jukwaa linabeba maslahi ya umma, hakuna zaidi ya elimu.
Akimkaribisha mdhamini huyo, rais wa chama hicho cha walimu Zanzibar ZATU Seif Mohamed Seif amesema kuwa umoja na nguvu walionayo walimu watahakikisha walimu wa Zanzibar watakuwa chama huru cha wafanyakazi chenye uwezo wa kutetea maslahi mapana ya walimu wa Zanzibar.
Tusiwe wanyonge kwa sababu tu ya uzatu wetu. Tutembee kifua mbele, tujiamini na tupaze sauti zetu kwa ajili ya ZATU yetu. Kuanzisha chama na kujiunga na chama ni kwa mujibu wa matakwa ya sheria mbalimbali zilizopo. Inasikitisha na inauma sana, ZATU yetu inakejeliwa, inadharauliwa, inakebehiwa na watu wasioipenda na
Katika mkutano huo wajumbe walipata nafasi ya kujaza nafasi ya makamu rais wa chama hicho aliyefariki, ambapo Mwalimu Musa Abdi Hamisi alipata nafasi ya kuchaguliwa kujaza nafasi hiyo na kuwashukuru wajumbe kwa kumwamini. Naye katibu mkuu wa jumuiya ZATU Musa Omar Tafura akapata nafasi ya kuaga wajumbe wa mkutano huo mkuu kutokana na kumaliza muda wake wa utumishi mapema hapo mwakani.
Sana. Chengine kuwa ni founder member wa hiki chama. Kwa hivyo kile kuniuliza umefanya nini chama, founder member, tulijitolea, ilikuwa si rahisi, watu 50 si rahisi kabisa. Kwa hiyo najivunia nyie kuwemo katika watu 50. Labda humu watakuwemo kama 4 mpaka 5.
Mimi nafsi yangu kwa mabaya yote mlionifanyia mimi nimekusameheni fi dunia wal akhirah. Kabisa kabisa. Nakuombeni mnisamehe, na mimi kwa wale walionikosa nimewasamehe. Nimewasamehe kwa dhati kabisa. Sasa zaidi ya hiyo kuomba msamaha wakati wa kuondoka, sababu wengine wapate nafasi hata kuambia wenzao kwa heri.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.